Asante sana mpenzi mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa, ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Seneta wa kaunti ya Kakamega pia ni kiranja wa wingi katika bunge la Seneti ameweza kuendewa ghafla baada ya kulaumu na kudai kwamba serikali ya Rais William Ruto ni fisadi. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Nani amemwendea na sababu ni zipi? Na mbona haya yote yanaendelea kushuhudiwa katika taifa la Kenya? Hayo ni baadhi ya maswali yale ambayo tunaenda kujaribu kuyajibu haswa katika kanda hii. Lakini kabla nizame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kuna ombi moja tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, please I'm requesting you to consider subscribing. Karibu ili tusonge mbele pamoja. Siku ya Jumapili juma hili, Bonny Khalwale ambaye alichaguliwa kupitia chama cha UDA aliweza kutoa msomo kwa serikali ya Rais William Ruto, huku akisema ya kwamba kuna wezi ambao wamesababisha hospitali ya St Mary's kufungwa kwa sababu hakuna malipo yanafanywa, haswa kupitia bima mpya ya afya humu nchini SHA. Duale ameweza kumwendea, lakini Bonny Khalwale aliweza kusema ya kwamba mwizi katika serikali ya Rais William Ruto ni waziri wa afya Aden Duale, pia na CEO wa SHA, yaani mkurugenzi mtendaji Mercy Mwangangi, akadai kwamba ni mwizi. Kisha baadaye Dr. Abdi Mohamed ambaye ni mwenyekiti wa SHA, wote ni wezi. Tusikize what Bonny Khalwale said on Sunday.
Mr. President, kitu inaitwa SHA SHIF imetumaliza hapa Mumias, imesababisha hospitali yetu yenye ilianzishwa 91 years ago, hospitali hapa St. Mary's Hospital imekuwa ikifanya vizuri, lakini kitu yenye mmeleta mfumo wa SHA umesababisha hospitali yetu imefunga, watu wetu wanakufa, watoto wetu wanakufa, mabibi zetu wanakufa, tunasikia vibaya. Waizi wako watatu, President Ruto sikia. Mwizi namba moja ni waziri wako kwa maneno ya SHA, Aden Duale, mwizi. Mwizi wa pili ni mwenyekiti wa SHA anaitwa Dr. Abdi Mohamed, mwizi. Mwizi wa tatu ni mkurugenzi mtendaji CEO wa SHA anaitwa Mercy Mwangangi.
Matamshi hayo ni ya Bonny Khalwale, lakini sasa ameendewa na serikali ya Rais William Ruto. Nani amemwendea? Waziri wa afya humu nchini Aden Duale ameweza kufunga safari huku akitumia ndege kuelekea katika kaunti ya Kakamega, haswa katika hospitali ile ya St Mary's ambayo Bonny Khalwale alidai imefungwa kwa sababu ya ukosefu wa hela kupitia mfumo mpya wa SHA, na aliweza kutoa msomo kwa Bonny Khalwale huku akisema hakuna yeyote ambaye atatisha serikali na wao sio wafisadi. Tusikize vile alimwendea na kutoa msomo katika kaunti ya Kakamega.
Si kulikuwa na uongo hapa ya nini nini nini? Hata wengine wanasema ati Duale ni corrupt. Na wale wananiambia corrupt, nimeserve now parliament. I can write another book about them. Huyo anasema Duale ni corrupt, na Mercy ni corrupt, na PS ni corrupt. Huyo we can write a book about him. Yeah, na anajua hawezi kutisha sisi. I have sent him what I have sent the bishop, I have sent him what I have sent the governor. Lakini yeye hataki kusikia. So mwambieni Duale amesema niko Kakamega. Na ukitaka next time tutakutana kwa funeral. Na tunapatana hapa kumundu kumundu. Maneno yetu ni wazi. Si hatufichi kitu, si tumekuja St. Mary's.
Sauti hiyo ni ya waziri wa afya humu nchini Aden Duale. Na kwa kusema ukweli halisi wa mambo, yule ambaye amefanikisha shughuli hii waziri kufika katika hospitali ya St Mary's katika kaunti ya Kakamega sio mwingine ila tu ni seneta wa kaunti hiyo ambaye anaitwa Bonny Khalwale, kwa sababu inaonekana yeye ameweza kufaulu. Ikumbukwe kwamba kuna kitu kile ambacho nashangaa na sijui ni nini kimetendeka hapa katikati. Bishop wa kanisa la Kikatholiki katika kaunti ya Kakamega, Obanyi mwenyewe aliweza kusema ya kwamba Akafutilia mbali madai yaliyotolewa na mkuu wa mawaziri humu nchini Musalia Mudavadi kwamba hospitali ya St Mary's ilipokezwa mamilioni ya pesa 82 million, lakini Bishop Obanyi aliweza kukiri na kusema ya kwamba hospitali ya St Mary's haikupokea milioni 82, ila tu ni siasa zinaendeshwa, walipokezwa shilingi milioni 9 peke yake. Lakini baada ya Aden Duale kufika katika hospitali ya St Mary's, sijui ni nini kilikuwa kimefanyika behind the curtains. Alipozungumza akasema ya kwamba hospitali ya St Mary's imekuwa ikipokea hela kutoka mfumo mpya wa SHA kila mwezi. But I want to put this into perspective so that we can understand the context. Kwa nini waziri wa afya Aden Duale aliweza kufunga safari kuelekea katika hospitali ya St Mary's Kakamega? Point number 1, alikuwa ametishiwa kwamba atang'olewa mamlakani pindi tu wabunge watakapokuwa wamerejea katika bunge la kitaifa, kwa sababu currently they are on recess. Nani alizungumza haya? Sio mwingine ila tu katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna aliweza kufichua siri kwamba sahihi zimekusanywa za kutosha. Wabunge wakirejea katika majengo ya bunge wataenda kuwasilisha mswada na kumng'oa Aden Duale, jambo ambalo liliweza kusababisha Aden Duale afunge safari ili aende kusuluhisha shida ambazo zinakumba hospitali ya St Mary's. Tumsikize katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna kile ambacho alisema wiki hii.
Huyu Duale, wakati mnatoka recess, najua signature ziko tayari, muhakikishe mswada umeletwa, kwa sababu he must take political responsibility ya wizi ya pesa ya wananchi ambayo inafanyika pale kwenye SHA.
Sababu ya pili iliyochangia Aden Duale kuelekea katika hospitali ya St Mary's, alikuwa ameambiwa ajiuzulu mara moja kutoka wadhifa ambao anashikilia. Aden Duale akaona vile moto umeweza kutokota, ni kivipi anaweza kujiokoa? Lazima penye shimo zinaonekana afike kule ili ashughulike. Ndiyo maana akaenda kule katika hospitali ya St Mary's ili kuhakikisha ya kwamba shida zilizokuwa zimekumba ile hospitali zimeweza kusuluhishwa, kwa sababu alikuwa ametishiwa pakubwa ili aweze kujiuzulu. Na yeye ikumbuke kwamba hawezi kujiuzulu kwa sababu katika uchaguzi uliopita mwaka 2022 aliweza kuchaguliwa kama mbunge. Baadaye aliweza kujiuzulu kutoka wadhifa ule, kisha baadaye akateuliwa katika kiti ambacho anashikilia cha uwaziri katika serikali ya Rais William Ruto. What do you think? Nani anazungumza ukweli? Nani anadanganya? Bishop mwenyewe alisema ya kwamba hospitali haikuwa imepokezwa milioni 82, kisha baadaye akasema ya kwamba hospitali hiyo imekuwa ikipokezwa hela kila mwezi. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Please subscribe if you have not subscribed. Bye bye, ladies and gentlemen.